Nimekuja kuomba. Kwa hiyo mnipe tu, alafu kama kuna mengine ya kuzungumza. Kwa hiyo kama kuna mengine ya kuzungumza tuyazungumze baada ya kuwa mmenipa diwani. Na tuna sababu za kwa nini tunawaomba mtupe diwani. Siku zote hizi mmeshuhudia kampeni, vyama mbalimbali vimekuja kuwaomba wenzetu wa Chama cha Mapinduzi ambao wana diwani, walikuwa na diwani na ambao ndio wanashikilia halmashauri hii na ambao ndio wenye diwani, wenye mbunge katika jimbo hili na ndio chama kinachoongoza serikali chini ya mtoto wenu wa nyumbani hapa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kikwete. Wao wamekuja kuwaomba muwape ridhaa tena. Sisi tunakuja kuwaomba mtupe ridhaa, sio tena, kwa sababu hatukuwa na diwani. Wenzetu wanakuja kuwaomba muwape tena kwa sababu walikuwa na diwani. Mliwapa diwani, mliwapa mbunge, mliwapa rais. Kwa hiyo wenzetu ni lazima muwaulize, mlipowapa ridhaa ya kuwa na diwani mwaka 2010 wamefanya masuala gani yaliyobadilisha maisha yenu kiasi cha kuja kuwaomba tena muwape tena diwani? Iwapo mkijiridhisha ya kwamba wenzetu wa Chama cha Mapinduzi hakuna jambo la msingi walilolifanya kwa ajili ya kubadili maisha yenu, basi hamna sababu ya kuwapa tena ridhaa. Chadema Peoples. Lakini iwapo kuna mambo wameyafanya, labda mtaangalia, lakini kwa taarifa ambazo sisi tunazo ni kwamba wenzetu hawajatekeleza yale ambao walisema watayafanya mlipowapa diwani kwa mara ya kwanza. Sisi Chadema ni chama kikubwa tu, tuna wabunge kila kona ya nchi. Tuna wabunge Mwanza, tuna wabunge Mbeya, tuna wabunge Kilimanjaro, tuna wabunge Kigoma, tuna wabunge Iringa, tuna wabunge Arusha, tuna wabunge sehemu nyingi za nchi ikiwemo Dar es Salaam. Lakini hapa Bagamoyo hatuna diwani hata mmoja. Halmashauri ya wilaya ambayo nyinyi ndiyo inawawakilisha kwa maana ya madiwani imejaa madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Hebu fikirieni wananchi wa Magomeni, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iwapo lingekuwa lina wabunge wa CCM watupu, hivi leo mngekuwa mnasikia habari za wizi, ufisadi na ubadhirifu ambao unafanyika katika nchi hii? Msingesikia, au sio? Mngesikia wizi uliofanywa Benki Kuu wa EFA? Mngesikia masuala ya ufisadi wa Richmond? Mngesikia masuala ya mikataba mibovu ya madini? Lakini mmesikia kwa sababu Watanzania wenzenu walisema hatuwezi kulijaza bunge wabunge wa CCM watupu wa chama kimoja, wataficha baadhi ya mambo, tunapeleka wabunge wengine wa vyama vingine ili waseme, ili watuambie nini kinaendelea mle ndani. Mwaka 2005 tulikuwa wabunge wa kuchaguliwa wa Chadema watano, watano tu.
Alikuwepo Mheshimiwa Said Arfi kutoka Mpanda, alikuwepo Mheshimiwa Slaa kutoka Karatu, alikuwepo Mheshimiwa Ndesamburo kutoka Moshi, alikuwepo marehemu Chacha wangu kutoka Tarime, na nilikuwepo mimi kutoka Kigoma. Watano tulikuwepo. Wabunge wa CCM walikuwa 274. Sisi tulikuwa wangapi? Watano. CCM walikuwa 274. Lakini licha ya uchache wetu tulisimama imara na kidete kwenye bunge kutetea maslahi ya Watanzania. Tulisimama imara kuibua masuala ambayo yalikuwa hayajawahi kuibuliwa katika nchi hii. Tulisimama imara na kusema fulani na fulani na fulani ni wezi kwa majina yao na kwa ushahidi. Tukapelekea waziri mkuu kujiuzuru na baraza zima la mawaziri kuanguka. Hatukuwa wengi, tulikuwa watano tu. Leo nimeambiwa hapa Bagamoyo kuna tatizo la ardhi, kwamba katika kata yenu kuna kampuni zimekuja na kuchukua sehemu kubwa ya ardhi kwa ajili ya kuwekeza kuzalisha sukari. Hatukatai uwekezaji, na naomba hili lieleweke. Mwanasiasa atakayekuja hapa na kusema hatutaki uwekezaji, huyo mwanasiasa ni muongo, anawadanganya. Akishaingia madarakani atawakumbatia tu hao wawekezaji. Tunachokisema sisi, hatutaki utaratibu wa uwekezaji unaofanywa sasa, unaochukua ardhi kutoka kwa wanyonge na kuwapa wachache matajiri na kuacha wanyonge bila ardhi. Hilo tunalikataa, hilo tunalikataa, na kuna taratibu ambazo zipo. Sasa nimeambiwa hapa kuna shida ya ardhi kubwa tu, watu wamepewa ardhi, ardhi nyingine ilikuwa na serikali ya mapinduzi Zanzibar. Nchi hii tuna tatizo kubwa sana la sukari, kubwa sana. Tanzania nzima sukari, Tanzania nzima tunatumia tani 600,000 za sukari Tanzania nzima. Uwezo wetu wa kuzalisha sukari ni tani 300,000 tu. Kwa hiyo tani 300,000 nyingine tunaziagiza kutoka nje kwa fedha nyingi sana za kigeni. Kwa hiyo ni gharama kubwa sana. Tunapoteza mabilioni ya dola za kigeni kwa ajili ya kuagiza sukari kutoka nje. Kwa hiyo akija mwekezaji kupanda miwa kutuzalishia sukari, tutafurahi kwa sababu hatutatumia tena dola kununua sukari. Lakini mwekezaji huyu akiwanyang'anya wageni wenyeji ardhi, akiwanyang'anya wanyonge ardhi, ili yeye aweze kuzalisha sukari, sukari ambayo wananchi wa kawaida hata kununua hawawezi, huyo tutakataa.